Tumeona udhihirisho wako, na siku ya tatu tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako, Na siku ya nne tumekuona Mungu na udhihirisho wako, Na siku ya tano tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako, Na siku ya sita tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako, Na siku ya saba tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako, Na siku ya nane tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako, Na siku ya tisa tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako, Na siku ya 10 tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako, Na siku ya 11 tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako, Na siku ya 12 ni siku hii ya leo, tunaendelea kuona udhihirisho wako.
Tumeona udhihirisho wako. Na siku ya tatu tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako. Na siku ya nne tumekuona Mungu na udhihirisho wako. Na siku ya tano tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako. Na siku ya sita tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako. Na siku ya saba tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako. Na siku ya nane tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako. Na siku ya tisa tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako. Na siku ya 10 tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako. Na siku ya 11 tumekuona Mungu, tumeona udhihirisho wako. Na siku ya 12 ni siku ya leo, tunaendelea kuona udhihirisho Baba, asante katika jina la Yesu.
Baba, asante katika jina la Yesu. Majira haya tena tunaomba useme nasi, tupe neno la wakati, ondoa kila uzito ndani ya mioyo yetu.
Majira haya tena tunaomba useme nasi, tupe neno la wakati, ondoa kila uzito ndani ya mioyo yetu.
Baba, tunaamini utakaposema nasi unatupa nguvu nyingine ya kuomba, ya kuwa na ushirika na wewe, ya kuwa karibu na wewe.
Baba, tunaamini utakaposema nasi unatupa nguvu nyingine ya kuomba, ya kuwa na ushirika na ya kuwa karibu na wewe.
Baba, asante katika jina la Yesu.
Baba, asante katika jina la Yesu.
Sema amen kama tuko pamoja. Haleluya. Ndio jirani yako mwambie siku 12 zimeisha.
Siku 12 zimeisha.
Zimebaki 28 tu. Yaani hizo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie yani hizo tu 28 ndio zimebaki. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mlima unakaribia kuisha au ndio unaanza? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Shangilie Bwana unapoketi. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie, ili uweze kupata njia iliyonyooka 2022 lazima ukubali kufunga na kuomba ili upate njia iliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ukubali. Hamna njia iliyonyooka pasipo kufunga na kuomba, ndugu yangu. Hiyo njia ninaona ikifunguka kwa ajili yako katika jina la Yesu. Pokea udhihirisho na hiyo neema. Angalia Ezra anasema nini? 8 mstari wa 21. Anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Kutafuta kwake njia iliyofanya nini? Mwambie jirani yako, hutaki njia iliyonyooka 2022. Anasema kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa ajili yetu sisi peke yetu, na kwa ajili ya watoto wetu, njia iliyonyooka. Anasema na kwa mali yetu yote, maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Basi tukafunga kumsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu kuomba kikosi cha askari ili wawe protected, ili waweze kulindwa, ili njia yao iwe nyeupe.
Pasiwepo mapingamizi ya aina yoyote. Anasema lakini tuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuna Mungu sisi. Hatuna haja ya kwenda kutafuta askari wa kutulinda. Lakini yupo Mungu anaweza kututengenezea njia. Kuanzia sasa pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Anasema basi tukafunga tumsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo. Ukiangalia mfalme alikuwepo na alikuwa na kikosi cha askari wapandao farasi ambao wangeweza kuwasaidia njiani kwa ajili ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliona ili kuifanya njia inyooke waingie kwenye magoti. Sema jirani yako, mwambie jirani yako kwenye magoti. Hakuwataka farasi, hakuwataka askari, hakutaka kumwambia mfalme awape huo ulinzi kwenye safari yao. Waliamua kuingia kuomba. Mwambie jirani yako, ili upate njia iliyonyooka mwaka 2022, sio kwa farasi, sio kwa askari wapandao farasi, sio kwa neno la mfalme, bali unahitaji kufunga na kuomba. Si unanielewa ninachokisema? Njia iliyonyooka isiyokuwa na mpingamizi, isiyokuwa na vizuizi, hiyo njia inaenda kuwa kwako 2022 katika jina la Yesu. Sema amen kama uko tayari kuiona. Sema amen kama uko tayari kuiona. Sio kwamba askari hawakuwepo, walikuwepo. Sio kwamba mfalme alikuwa hayuko tayari kuwatii, alikuwa yuko tayari. Sio kwamba asingewapa msaada, msaada ulikuwepo. Lakini walijua ili wapate njia iliyonyooka isiyokuwa na vikwazo ni kwa kufunga na kuomba. Halo, pokea udhihirisho wa kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Angalia Yeremia 31 mstari wa 8. Yeremia 31 mstari wa 8. Anasema, tazama nitawaleta toka nchi ya kaskazini. Toka nchi gani? Na kuwakusanya katika miisho ya dunia. Kwenye miisho ya nini? Na pamoja nao watakuja walio vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa, watarudi huko jeshi kubwa. Mstari wa 9, watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha penye miito ya maji, katika njia iliyonyooka. Watakuja kwa nini? Watakuja kwa nini? Kwa kulia na kwa maombi. Naye atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atawaendesha penye mito ya maji. Kwa hiyo hakutakuwa na kukaukiwa katika jina la Yesu. Lakini sio hivyo tu, na katika njia iliyonyooka. Mwaka huu hakuna changamoto zitakazokuinukia katika jina la Yesu. Anasema katika njia hiyo hawatajikwaa. Sema amen. Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Hautajikwaa 2022 katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana hata Yesu kabla ya kuanza safari, Luka 4, alianza kufunga na kuomba. Biblia inasema Roho akamwongoza nyikani siku 40 akiwa anafunga na kuomba ili apate njia iliyonyooka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na njia iliyonyooka 2022, usikwepe kufunga. Usikwepe hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usikwepe hata kidogo. Roho ya kufunga inaanza kufanya kazi kwako katika jina la Yesu.
Huwa siku zote nawaambia, kabla ya Ground of Miracle Ministry kuanza, Roho wa Mungu alisema na mimi 2 years, miaka miwili fasting kila siku. Amen. Sio ule mfungo mwepesi, dry fasting, kufunga kwa ukavu, no water, hamna maji mdomoni, no juice, hamna juice mdomoni. 2 years, miaka miwili. Hello? Miaka miwili non stop, alone, peke yangu, na hamna sijui hata baba mchungaji sikumshirikisha. Alikuwa ananiambia tu siku zingine ananiambia kwa tukiwa tunatembea barabarani, wewe inabidi wewe unabaki nyuma, sababu mimi nilikuwa akiangalia mimi nimeisha. Sasa yeye anaona akitembea na mimi barabarani anaonekana yeye ndo ananinyonya, mwili haupo. Watu wanakuja wananishawishi, anaambia bwana, angalau basi wewe unakula hata kidogo. Naambia hata iweje, hata nikiwa kwenye basi, hata kama nilikuwa nasafiri, hata kama naenda mkoa gani. Miaka miwili kuitengeneza njia iliyonyooka. Kwanzia sasa ipokea hiyo neema katika jina la Yesu. Miaka miwili. Halo? Miaka miwili. Na ndio maana Yesu anatuonesha, yeye ni kielelezo kwetu. Mwambie jirani yako yeye ni kielelezo. Hebu angalia hiyo Luka 4. Angalia Luka 4. Luka 4. Anasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho. Akaongozwa na nani? Anasema muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa, 40 days nyikani, kabla ya kuanza safari yake. Na alipoanza safari yake, mstari wa 14, Biblia inasema naye akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Injili yake ilikuwa haiwezi kuzuilika sehemu yote, njia zote zilifunguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufunga na kuomba. Mwambie jirani yako, unataka njia zifunguke kwenye biashara zako? Unataka njia zifunguke kwenye maisha yako? Usikwepe kufunga. Na ndio maana wasikia watu wengi sasa hivi kila mahali wameanza siku 40, wengine siku 30, wengine miezi mitatu. Nilikuwa naangalia sehemu moja wasema mfungo mwepesi miezi mingapi? Miezi mitatu, mfungo mwepesi. Unafunga huku unazunguka unapiga juice. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sio Ground of Miracle. Hapa ni dry. Roho ya kufunga inaanza kufanya kazi kwako katika jina la Yesu. Hauwezi kupata njia iliyonyooka pasipo kufunga na kuomba. Asema askari walikuwepo lakini hawakuwahitaji. Usaidizi ulikuwepo lakini hawakuhitaji. Walijua jinsi ya kuondoa adui kwenye njia. Ilikuwa ni kwa njia ya kufunga na kuomba. Hakuna adui atakayeweza kusimama mbele yako kwenye mwaka huu 2022 katika jina la Yesu. Adui awaye yote anatiishwa katika jina la Yesu. Magonjwa, mauti, ajali, visasi vinatiishwa katika jina la Yesu. Sema amen kama uko tayari kuona udhihirisho. Na ndio maana shetani alipokuja na mjaribu jaribu hakuweza. Hakuna adui atakayeweza mbele ya maisha yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Usijizuie kufunga. Halo? Zibaki siku chache. Mwambie jirani yako siku chache.
Mwambie 28 tu. Si chache hizo jamani. Chache siku 28. Pokea kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Siku chache 28. Na zimeisha hata hivi. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Pokea huo dhihirisho na hiyo neema katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, ili upate njia iliyonyooka, kumbuka kufunga na kuomba. Usiache kufunga wala kuomba. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kama Yesu alianza safari yako kufunga na kuomba, wewe ni nani? Wewe ni nani? Nilikuwa namwangalia Elia. Biblia inasema akala chakula kile, ile Wafalme wa Kwanza 19 mstari ule wa 8. Anasema akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Siku 40 kwenye safari yako. Kama Elia alifunga, unashindwa nini mpendwa? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Roho ya kufunga inaanza kufanya kazi kwako. Sema amina. Mwambie jirani yako upate njia iliyonyooka. Sio rahisi mpaka uwe tayari kufunga na kuomba. Pokea kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Tunarudi.